Niambie Masolando. Safi vipi? Poa ndugu yangu, za kwako? Mimi mzima. Shoga yangu, kuna jambo linanisokota tangu asubuhi, nimekwambia sina tala nalo. Jambo gani? Mbona nalitisha tena? Wala sikutishi. Kiukweli yani hili neno Chamu alivyoniambia wala sikuweza kumwamini. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha mno. Tena amemdhalilisha binti yetu vya kutosha. Upo?
Wewe acha tu njema. Huyo Solando sasa amekuwa ni mtu wa kutoa machozi tu muda wote.
Notion, mimi sikuja kuchelewa, ila nina mazungumzo machache ya kuzungumza nawe kiutu uzima.
Tabia, mbona ujio wako unanipa hofu? Mazungumzo gani haya?
Ondoa hofu juu ya mazungumzo yangu, ila mazungumzo yangu misili ya mvua ya baraka inyeshayo kwenye ukame.
Shaima, kukukalisha kwangu kote hapa nahitaji tuzungumze kiutu uzima na tuelewane. Sijui umenielewa mwanangu?
Hivi mama mdogo, ina maana wewe kila siku mimi unafanya kazi ya kuniona mimi mtoto mdogo sana eh? Unajua sipendi hiyo tabia mama mdogo.
Sawa mwanangu, kweli umekuwa. Sasa nisikilize kwa umakini nitakachokizungumza hapa. Shangazi yako kapiga simu kutoka mjini. Katika mazungumzo yake, unajua alichokiongea? Amesema hivi, kumepatikana mchumba shoga yangu anahitaji kukuoa.
Mchumba?
Sawa Tabia, nakukaribisha. Zungumza.
Nimekuja kumwombea msamaha Solando kwa kukuvunja nguvu. Solando ni binti mdogo ambaye anahitaji mafunzo vizuri kwa maisha yake ya baadaye.
Mimi niliyajua hayo Tabia, na vizuri zaidi kwamba Solando leo alikuja kuniomba msamaha, na kifupi nimemsamehe kutoka moyoni kabisa.
Ni jambo jema kusikia hivyo, ila nikuulize swali, bado unampenda Solando?
Tabia, mbona kama swali lako sijalielewa vizuri? Hebu rudia tena.
Solando amebadili msimamo wake, yupo tayari umuoe kwa sasa. Je, na wewe upo tayari kwa swala hilo?
Kwa kuwa Solando nampenda na ndio maana nilipeleka posa kwao, ila tu haikuwa riziki yangu.
Upo tayari kumuoa Solando?
Niko tayari hata sasa hivi jinsi ninavyompenda Solando, na bado ni mwanamke wa ndoto zangu, na sijakata tamaa mimi kuwa na Solando. Kwa nampenda sana Solando.
Hapa ulikuwa unasubiriwa wewe tu useme mimi nahitaji kuolewa, mimi nimpigie simu shangazi yako afanye maandalizi ya ndoa. Upo shogangu?
Mama mdogo, hilo jambo halitowezekana na siwezi kabisa kulifanya, siwezi. Mimi mama mdogo nampenda ni mmoja tu, na wewe unalijua fika kuwa mimi nampenda Fideli.
Shaima, Fideli unayemsemea hapa si ndio anakuulizaga kila siku wewe eh? Anakuumiza kila siku unalia. Sasa nikwambie kitu, huyo Fideli kwangu mimi si chochote kitu na hata kuoa, yaani ukae ukijua.
Mama mdogo, hilo jambo halitowezekana na siwezi kabisa kulifanya, siwezi. Mimi mama mdogo nampenda ni mmoja tu, na wewe unalijua fika kuwa mimi nampenda Fideli.
Sawa
Kwa hiyo leo unamkataa?
sawa, hata kama nilikuwa nakupa ushauri ndiyo, sijakataa, ila nikuulize swali.
Hivi Fideli ameweza kumwacha Solando mbele yako, mtoto wa watu analia. Wewe nani? Ipo siku akipata mwanamke mwingine na wewe atakuacha. Sasa shoga yangu nikwambie kitu. Kaa ufikirie, nahitaji majibu. Nakupa siku moja tu unijibu hapa, nahitaji kuolewa au mimi nabaki na Fideli. Upo?
Yaani mimi ndo nampenda na ndo mwanaume sahihi kwangu. Aache mwanamke, asiache mwanamke. Yule ndo mwanaume ninayompenda, sio mlonitafutia nyinyi.
Unakataa bahati? Hairudii mara mbili shoga yangu. Huyo Fideli huyo sukari ya warembo tu, hatakusaidia chochote wala lolote.
Subiri kipo. Kwanza ilikuwaje pale?
Wapi?
Mavoko yale.
Shaka.
Ehe.
Ah, hamna, kawaida tu.
Kilieleweka.
Ah, wewe kieleweke.
Mtoto mkali na yule.
Ushaanza hivyo mambo yako.
Odo. Sasa unaonaje kama nikifuatilia kama mbio za marathoni mara moja?
Hebu achana hizo habari tuondoke bwana Mchina.
Sasa unaonaje kama nikitoki kidogo?
Ushaanza hivyo. Ushaanza Mchina, ushaanza hivyo.
Odo, nafanya mazoezi kidogo.
Mchina tuondoke bwana, acha habari zako bwana. Ah. Mchina bwana, achana nayo tuondoke.
Odo, dakika 0 tu.
Basi sawa, nakusubiri hapo usichelewe.
Kweli?
Usichelewe.
Basi sawa. Ngoja nikimbie.
Haya.
Lakini kimbia kasi kivipi na
Usichelewe.
Solando, habari?
Salama.
Vipi kwema?
Kwema.
Hivi mjomba Solando, unatambua kama sisi umetudhalilisha sana hapa mtaani? Kiukweli umetudhalilisha. Leo mamako sura yake ataweka wapi? Si ndio hii barua ulisema ataleta? Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi hatuoni taarifa zozote zinazohusu barua. Wewe unafikiri kwamba hapa mtaani sura yake mamako ataweka wapi? Wewe sawa. Je, mamako?
Mjomba na mama, naombeni mnisamehe, maana mimi ni kipofu niliyetupa mkongojo na kutembea mikono mitupu bila kujua niendapo kuna shimo la moto. Laiti ningeushika mkongoja, haya yote yasingetokea.
Hivi unafikiri kwamba msamaha wako utatuondolea aibu uliotupa hapa mtaani? Nakuuliza, utatuondolea aibu uliotupa hapa mtaani?
Tabia. Tabia. Samahani kwa kukatisha safari yako. Sijajua ulikuwa unaelekea wapi.
Safari yangu haikuhusu. Wewe sema ulichonisimamishia.
Asante Mungu. Tabia, wewe ni miongoni mwa mabinti warembo sana katika mtaa wetu, na kila kuonaye kwa macho huzungumza ndani ya nafsi yake. Tabia, nakupenda sana Tabia. Nahitaji uwe mpenzi wangu na ikiwezekana uwe mke wangu.
Na kaka, nikwambie, huyu aliitwa hadi na anti yake Njema. Kuna maneno aliyomueleza, lakini sijui hata alichomjibu.
Na mjomba, anti yako Njema alikwambia nini?
Abe anti. Hivi ni mwanaume gani ambaye ameuteka wewe moyo wako mpaka unafikia hatua kuchukua maamuzi ya kutaka uolewe?
Anaitwa Fideli, anti Njema. Ni mwanaume ambaye nimemkabidhi moyo wangu na yeye kanikabidhi wake. Na kuhusu ndoa, sema yupo tayari kunioa.
Vizuri. Lakini tambua usije ukaruhusu mapenzi ya machozi. Maana machozi hayo yako aina hii mbili. Kuna machozi ya furaha na machozi ya huzuni, ya maumivu. Sasa basi, hayo machozi ya maumivu yanaweza kusababishia kuvilia damu ambayo baadaye machozi yake yanatiririsha maji meupe.
Upo sahihi anti. Lakini kwa ninavyomuamini Fideli, sidhani kama kuna siku itatokea kuniacha mimi. Kwa sababu ananipenda na mimi nampenda.
Mjomba, mimi sina cha kukuambia, ila jifunze kutokana na makosa. Mjomba, mimi nafikiri umenielewa nini namaanisha.
Umemsikia mjomba wako alichokueleza? Au ndo anaingilia huko yanatokea huko?
Mjomba, mimi nimekuelewa na naahidi kutorudia makosa.
Rudia tena, unasema?
Nakupenda sana Tabia.
Asante kwa kunipenda. Maana kuna wanawake wengine yapata mwezi sasa hawajawahi kutamkiwa kuwa wanapendwa, ila kwangu mimi sikupendi tena. Ukiniona nione kama dada yako, sijui tunaelewana.
Kwa nini lakini Tabia?
Kwa nini wanaume wa mtaa huu tabia zenu za kishenzi, hasa hasa wewe na wewe rafiki yako Fideli.
Tabia. Tabia. Hebu nenda huko. Wewe, foko zangu zimeenda China. Haya. Yaani kunifuata kote huko ndio unakuja kunisikiliza nini? Huo ukisikia umbea na upashukuna ndio huo. Huo upashukuna. Mimi foko zangu zimeenda Ulaya. Mtoto kakubali yule. Umesikia nini sasa? Umesikia nini? Nenda huko.
Vipi leo shoga yangu umepooza hivi? Shida nini? Umegombana na Fideli nini?
Shoga yangu bata ningegombana na Fideli.
Haya.
Mama mdogo.
Ndio kafanya nini tena? Maana kila siku nyumba hii kuna jipya.
Shoga yangu ananiambia niolewe mama mdogo.
Hata kuolewa shoga yangu si jambo la heri hilo. Alafu kuolewa na mtu ambaye unampenda kama Fideli.
Cham, laiti ungekuwa unajua. Bora tange ni wa Fideli.
Haya, kumbe nani?
Namjua basi. Simjui shoga yangu. Shangazi sijui kwa kanitafutia wapi kwa mjini. Ndio nimekuja kuambiwa bibi unatakiwa uolewe. Sasa huyo mama mdogo alivyolishikilia bango.
We.
Sielewi hapa nimepagawa. Sielewi mbele, sielewi nyuma, kitu chochote akifanye kazi.
Makubwa.
Kaka, kiukweli unanidhalilisha kweli hapa mtaani kakaangu. Kwani hutaki kubadilika? Lakini wenzio wanafia kwenye uchamungu na matendo mema, lakini unataka kufia kwenye pombe kakaangu na matendo ya kipuuzi. Kwa nini lakini?
Unajua kwa nini nimefanya hivi dadangu bilako?
Kunidhihirishia kwamba huwezi kuiacha pombe, si ndio?
Hapana. Umekosea sana dadangu swali hili. Leti ningempa mjomba Solando ile swali akajibu kama ulivyojibu wewe, ningemchapa viboko. Kwa sababu nimefanya hivi mbele yako pombe basi. Mwaka mpya, mambo mapya. Nataka nianze maisha.
Wewe uache pombe wewe. Sidhani.
Najua huwezi kuniamini dadangu, ila mimi ndo nakwambia nipo serious. Kunywa pombe mbele yako namaanisha yani kwamba ni pombe basi kuanzia leo. Kilichobaki ni kuoa tu dadangu sasa hivi.
Koba, wewe kuoa. Pombe unamwachia nani?
Makubwa. Lakini shoga yangu nikushauri kitu. Mimi nakushauri olewa. Olewa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Fideli sio muoaji. Wewe huoni Fideli alivyokuwa anamdanganya Solando kuwa atamuoa, leo hii akaja kumkataa mbele yako na wewe ukiwa shahidi. Na kipindi kile Solando anamng'ang'ania Fideli, Fideli anamdanganya Solando kuwa atamuoa. Solando alikuwa amechumbiwa na mtoto wa Mzee Kapeti. Kwa hiyo akakataa kule kwa mtoto wa Mzee Kapeti kwa kumtegemea nani? Fideli. Fideli akaja akamkataa mbele yako kamwaga mavi. Je, wewe una uhakika atakuoa? Kwa hiyo shoga yangu mimi naona bora uolewe tu. Sijui unanielewa?
Shoga yangu yule anasema nayo neno. Mwisho wa siku nikaja nikakaa pale chali, aibu kisura kimenyooka nyanza. Bora tu niolewe ndugu wangu. Ila sasa huyo mwanaume mwenyewe sasa. Sijui jicho kitakuwa nyonzo, sijui vipi sielewi.
Oi, mavipi wewe si una simu kubwa? Bora mwanze kuchati mapema akutumie picha yake.
Shoga, hata kama nikitumia picha kwa nyonyozo kwa sura yangu aelewi. Yule ataelewa kweli?
Bibi we, kama akiwa hivyo unatoroka unapotea tu nyumbani haupo.
Kwa kweli.
Hai. Habari ndio hiyo.
Wewe hutaki wifi yako dadangu?
Wifi mimi namtaka, lakini si unaendekeza mipombe?
Basi mimi nishakuahidi na kuambia wewe ndo dadangu tu kwa wili tu. Yaani pombe ndo nishakwambia mimi nimeacha. Ndio maana nimekuja na chupa mbele yako. Yaani ndo basi. Subiri wifi yako tu.
Fanya hivyo basi kakaangu.
Serious wewe amini tu, ngoja wifi yako basi. Mwambie tu mjomba Solando.
Mimi nafuata. Karibu. Pita. Karibu, mlango uko wazi. Karibu.
Habari za hapo.
Njema tu, karibu.
Samahani kwa kuingilia katika mazungumzo yenu.
Usijali kijana, karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Mimi nishakaribia. Kwa majina naitwa Manjongwa. Natumai hapa ni kwa kina Solando, si ndio?
Ndio. Mbona nitisha? Kwani kuna nini?
Usihofu mama, ni kawaida tu. Ila kuna kamzigo haka nimeambiwa nikafikisha hapa.
Huu mzigo wa nani na umetoka kwa nani?
Dada, yani da. Akili zako kama za kwangu. Hilo swali mimi niulize lakini umeniwahi.
Hebu nyamaza kaka.
Mimi niondoe hofu kuhusu huo mzigo. Ila mkifungua mzigo mkiusoma mtajua nini kilichoandikwa humo. Ila kwa maagizo kwamba huo mzigo naomba usicheleweshwe. Yaani unatakiwa ufanywe hima sana, kwa sababu mambo yanapokuwa moto basi na jambo nalo linatakiwa liwe na joto joto. Mimi acha niwaache.
Bwana wewe usiwaze. Karibu bwana.
Karibu.
Asante.
Umesema nani? Bwana Manjongo jina lako?
Bwana Manjongo.
Basi bwana usijali bwana.
Haya.
Karibu tena.
Lakini shoga yangu nikushauri kitu. Mimi nakushauri olewa. Olewa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Fideli sio muoaji. Wewe huoni Fideli alivyokuwa anamdanganya Solando kuwa atamuoa, Leo hii akaja kumkataa mbele yako na wewe ukiwa shahidi. Na kipindi kile Solando anamng'ang'ania Fideli, Fideli anamdanganya Solando kuwa atamuoa. Solando alikuwa amechumbiwa na mtoto wa mzee Kapeti. Kwa hiyo akakataa kule kwa mtoto wa mzee Kapeti kwa kumtegemea nani? Fideli. Fideli akaja akamkataa mbele yako, kamwaga mavi. Je, wewe una uhakika atakuoa?
Hivi Fideli ameweza kumwacha Solando mbele yako, mtoto wa watu analia. Wewe nani? Ipo siku akipata mwanamke mwingine na wewe atakuacha. Sasa shoga yangu, nikwambie kitu. Kaa ufikirie, nahitaji majibu. Nakupa siku moja tu unijibu hapa, nahitaji kuolewa au mimi nabaki na Fideli. Upo? Sheina, mbona umefika mapema sana hapa nyumbani? Sasa kwa nini hujaandaa chakula cha usiku mapema?
Ndio nilikuwa nawaza hapa. Nilikuwa nafikiria hata hadi sasa hivi sijaelewa chochote.
Sasa unawaza nini binti yangu? Au jambo nililokuambia asubuhi linakuumiza kichwa, au si?
Ndio mama mdogo.
Ah, nipe majibu yangu.
Nimekubali kuolewa.
Kweli umekubali kuolewa au unanidanganya shoga yangu?
Nimekubali.
Wewe, hebu rudia tena kama sijasikia vizuri.
Nimekubali kuolewa.
Yaani kama umekubali kweli kuolewa shoga yangu, yaani hakuna siku ambayo nimefurahi kama leo. Tena siku hiyo sijui itakuwaje kigelegele chake hicho. Hululu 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 hululu. Yaani nitajishaua. Hey. Yaani huwezi kuamini.
Wewe tena.
Ndo mimi, kwani kuna mwingine? Mtoto wako akiolewa mwenzangu raha. Usikie tu. Na kama hajaolewa karaha moyoni upo. Tena ngoja nimjulishe wifi yangu, maana na yeye alikuwa hana amani kwa jambo lilolifanya. Hatari. Habari za huko? Safi, kwema huko? Shoga yangu, kuna habari njema. Mtoto wetu kakubali kuolewa. Kama nilivyokuambia, nimemlamba shoga, nimembembeleza mpaka amekubali. Nimemuuliza shoga yangu, huyo Fideli anakupa kitu gani? Utahangaika tu mwanangu. Nimemsii, nimemsii, nimemsii mpaka amekubali kuolewa. Tena namshukuru Mungu haswa. Au uamini kama anaweza kupiga vigelegele? Sasa nisikilize sasa. Upo shoga yangu? Hey, we acha tu. Haya sawa, ni hivyo tu. Haya, nitamsalimia.
Sio poa. Tulia ni afu lori napita katapila hapo nabebwa mputa mputa. Hey, si utaenda kuongea nini mbele ya safari? Sio poa.
Ah, niambie ndugu yangu.
Fresh na wai.
Shwari vipi?
Fresh.
Harakati hapa na wapi?
Kama kawaida. Hapa na maskani hapa.
Ah, naona leo umekuja ile. Inaonekana kama una furaha furaha sana yani.
Kawaida.
Ah, tuambiane kama kuna hela kuna nini tukapige kazi hizo.
Kawaida tu mwanangu.
Ah.
Nipangilie ndugu yangu.
Jeshi yale yale.
Maisha. Maana naona hilo vumbi mguuni kama ulikuwa unakimbia.
Na ulijuaje kama nilikuwa nakimbia mwanangu?
Ulikuwa unataka geto nini?
Ah, sio geto mwanangu.
Nini?
Kwanza yani hapa nimekuja kitambo. Kakuangalia kushoto, kakuangalia kulia, sikuoni, kamwani chini kwanza. Umeona?
Kuna dili nini?
Dili lipo.
Ah, ndo mambo yangu sasa, ndo nanipangilia nini shida nini, tukapige kazi.
Au sio? Yaani hapa mwanangu sikufichi. Mimi nimekuja na mzigo.
Mzigo gani tena?
Ah, baba.
Mbona tunatishana?
Sio kama nakutisha. Mimi sikutishi. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakuletea barua.
Barua. Barua kutoka wapi?
Kutoka kwa Totos. Wangu nilipokutana naye tunaniambia mpelekee Fideli. Mimi nikaona niye tena. Ah, mzee wako sipande.
Na ukubali japo tuache hata space.
Hata space. Mzigo wako hapo.
Mantisha.
Ah.
Ah, hapana. Hii hamna. Shikamoo mama.
Mama bakwema.
Kwema.
La kwako.
Salama. Ah, mguu wote ulikuwa unakuja kwako wewe.
Nakusikiliza.
Nilikuwa nakuja kumuulizia Sheima.
Shaima?
Ndio.
Una habari?
Hapana.
Shaima kashaondoka mjini ameenda kuolewa. Upo?
Sasa hajakwambia kitu chochote kile ambacho tuliongea?
Ananiambia chochote kuhusu nini?
Yaani chochote kile ambacho sisi tumeongea wawili.
Hajaniambia, ushasema mnaongea wawili, ananiambia mimi nanihusu.
Tulipanga siku mbili hizi mimi nilete barua.
Mjukuu wangu, nimesikia umepata mchumba. Nataka kukuoa. Sisi tumeshukuru kupata mchumba, lakini ndoa ina mambo. Usichukulie unavyosikia tu kama ndoa ndoa. Ndoa inatakiwa heshima, kumheshimu mume. Unapomheshimu mumeo na mwanamume atajua kama mke wangu mimi ananiheshimu, ananipenda. Kinachotakiwa kumsikiliza mwanamume ndani anachokiongea. Mwanamume akirudi, unampokea alichobeba, unampetepete mumeo, unamwambia pole za kazi na kila kitu.
Umechelewa. Sio kwa mwanangu mimi Shaima. Tafuta wanawake wengine. Wewe sio muoaji. Upo? Wewe lengo lako kumchafua kama ulivyomchafua Solando. Sasa wenzao tushakushtukia zamani sana tu. Sasa onyo. Sitaki kusikia umempigia simu Shaima. Ukipiga simu wewe nikisikia ama zako ama zangu. Sitaki kumharibia mwanangu ndoa yake.
Ndoa, wakwe, mawifi wanakorofisha ndoa, lakini pale inatakiwa kuilinda nyinyi wenyewe. Mwanamke mkwe akija, mpikie ale. Hata mmeo akiondoka na njaa, lakini mkwe ameshakula. Nikija mimi bibi yako au akija Mama Solando, mwacha aondoke na njaa, lakini wakwe zako mawifi zako wale. Hata kama ulikuwa na kipaji cha kuku, ndugu yangu wapikie wale. Usipowafikia, wakifika hapo tu, ataweza kweli ile kuilea familia? Mwanamke mchoyo wa kuondoka na njaa sisi yule, wakati mwanamume hela anaacha. Unanielewa mjukuu wangu?
Ndiyo.
Kayaelewe mjukuu wangu. Niangalie mimi, huu mwaka 45 naishi na mume wangu. Kinachotakiwa kulindana heshima. Muelewe mwanamume ndani anaelewa nini, anaongea nini. Mwanamke hatakiwi kusikika sauti mwanamume unapoongea ndani, inasikika sauti ya mwanamume. Lakini sio mwanamke Haitakiwi. Mwanamume ajibiwi hivyo. Mwanamume anajibiwa kwa adabu na anakuelewa. Unanielewa mjukuu wangu naongea?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Solando mwanangu, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini haya nitakayokuambia hapa mwanangu. Kutokana na mambo yote yaliyojitokeza hapa, mitihani yote iliyotupata, tuliyopitia, sasa naomba unisikilize kwa umakini. Nachokuomba mwanangu, sitaki haya yajirudie. Naomba uko uendako utakuta wakwe na wifi, mashemeji, yaani familia kiujumla ya huyo mwanaume. Naomba ukaheshimu wakwe zako, ukaheshimu familia ya mume wako, ukawapende, uwe na heshima. Usinidhalilishe mwanangu, usinitie aibu. Nakutegemea sana na kuomba ukatulie. Na uvumilivu kwenye ndoa sio jambo kidogo tu umekimbilia kwangu, au jambo kidogo tu umeanza kuhadisia majirani. Uvumilivu mwanangu. Usione watu wote wanaoishi ndani ya ndoa wakajua kwamba wanapata raha. Mtihani ipo kwenye ndoa, lakini mtu anavumilia. Ndoa sio kitu cha mchezo. Nakuomba mwanangu ukavumilie kwenye ndoa, muheshimu mume wako, heshimu familia ya wakwe zako, wapende mpaka majirani, uishi na watu vizuri unakoenda. Na ndoa pia uvumilivu. Ndoa zina changamoto nyingi, unavyoona watu wanaishi ndani ya nyumba, changamoto zipo. Lakini mtu unafanyaje? Unavumilia. Sio unatoka tena kitu kidogo tu kwa mama au kitu kidogo tu majirani, tena mashoga, habari zako zote wanazijua, maisha unayoishi na mume wako, maisha unayoishi na wakwe zako. Sio vizuri. Uvumilivu. Mwanamke kifua, kifua sio cha kubeba maziwa tu au matiti, kifua cha kuvumilia mambo. Ukamheshimu mume wako, ukaitumikie ndoa yako huko unakotaka kwenda huko. Umesikia mwanangu?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Na nikuondoe hofu tu mamangu. Yale ambayo niliyakosea mara kwanza siwezi kuyarudia tena. Nitafuata kila kitu ambacho umeniagiza kwa muda huu. Sitaweza tena kuwatia aibu.
Basi sawa, kama utafanya ninavyotaka mimi au kama utafanya ninavyotaka mimi, kwa maana kunisikiliza haya ninayoongea, utaishi miaka mingi na mume wako kwenye ndoa yako na utaishi kwa furaha na amani tele.
Sawa, asante.
Pacha.
Mbona unacheka sasa sikuelewi?
Usinione ninacheka na kulia ukaona nimefurahi. Yaani bundi kahamia mtaa kwetu.
Hebu ongea kinachoeleweka maana sielewi.
Yaani baada ya Sheima kukusaliti, nilizani utahamia kwa Solando. Kumbe sivyo ndivyo ilivyo.
Hebu nyooka, mbona unazunguka zunguka?
Da, da. Inauma, zipo sawa langu penzi. Fideli, mpenzi wako Solando anaolewa. Anaolewa.
Unachokiongea kina ukweli ndani yake?
Namaanisha kabisa. Hapa tunapozungumza muda si cha kweli.
Cha kweli?
Ndio maana mimi nimewahi kukimbilia huku kwako kukuelezea. Muda si mrefu Solando anaolewa.
Kiapo tulichopanga kwamba hutonitenda, acha wafaidi wenye nazo riziki mafungo saba Mungu anapanga, ila bado najitahidi kutuliza maumivu. Subira yavuta heri, nitakuja kuzila mbivu. Ai, nimegeuka kibonzo, kila nikipita watu wananicheka oh, na nasahili kwa tuzo kwa haya maumivu nilovumilia, nikidhani kwamba nitapona maumivu ya moyo.
Harusi wewe.
Naangalia angalia picha.
Naona mambo pambe. Kweli hamna jambo dogo. Maana sio kwa kupendeza huku shoga yangu. Utasema sio ndo wa kimya kimya.
Asante.
Kweli hamna jambo dogo. Na huyo shemeji kama shemeji bwana harusi unaambiwa. Kanzu limesema. Ai.
Karibu.
Oh, karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama.
Bibi Shemu.
Karibu shemeji.
Nishakaribia.
Karibu kabisa. Basi wewe nikuache nikaangalia chakula jikoni.
Nimekufukuza nini Shemu?
Hamna, niliacha chakula jikoni hapo na kumaliza kupika.
Basi poa, weka endelee.
Haya.
Za hapa.
Salama kwema.
Mzima kabisa.
Karibu.
Asante, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa, sema tu. Najua nilikumisi sana. Maana nilikuwa nafanya fanya kazi lakini akili yangu yote iko nyumbani. Kiukweli nimerudi hapa moyo wangu uko safi kabisa.
Nimekumisi pia.
Sawa. Vipi umepika nini?
Dada kapika wali.
Akapika. Na mboga gani?
Na samaki.
Okay, ndo mboga ninayoipenda hiyo. Nafikiri nimerudi na ndizi ziko juu ya meza pale. Nafikiri itakuwa pambe sana. Mambo mengine anasemaje?
Yanaenda.
Anaenda eh? Sawa, sasa basi naomba kitu kimoja unisaidie, sawa? Nafikiri dada yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia kazi. Kwa sitopenda wewe ufanye kazi nyingi hapa nyumbani, sawa? Wewe relax, tulia. Unajua wife, yani nikikaa nikikuangalia yani kuna msanii mmoja wa Kimarekani wa kike nampenda sana, alafu amefanana sana na wewe yani. Unamjua Rihanna?
Ndio.
Unamjua eh? Basi she's like you. Yaani unafanana naye sana yule msanii. Kwa hiyo nikikuangalia na nikimwangalia yule msanii si na enjoy sana. Na enjoy vibaya sana wife. Kwa majina anaitwa Ilika Chambuso, ni msanii kutoka Yetu OG. Katika movie ya Solando nimecheza kama Roshad. Naomba mtupe support kwenye movie inayofuata, itakuwa ni kali sana. Naomba channel yetu msubscribe, mtupe like za kutosha na muangalie sana channel yetu Yetu OG. Asante sana na karibuni sana kwenye channel yetu.
Kwa majina naitwa Najma Gerard, ni msanii wa Yetu OG. Kwenye movie ya Solando nimeigiza kama Solando. Napenda kuwashukuru mashabiki zetu kwa sapoti zenu. Pia naomba msamaha kwa changamoto zilizojitokeza. Naomba pia mtusapoti sana na sana. Asanteni.
Majina anaitwa Mohamed Isa Nachiwa. Katika chaneli yetu Yetu OG nimecheza kama mjomba Koba, ndo mjombake Solando. Ningependa kuwashukuru mashabiki zetu wote waliotusupport kutuangalia, na pia ningependa kuwaomba waendelee kutuangalia. Movie inayokuja ni nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo naomba sana mashabiki zetu mfanye wima kutusubiri na kutuangalia movie inayokuja. Ni bomba sana, yenye mvuto, yenye kuvutia. Bye.
Kwa majina naitwa Hija Ali, mimi ni msanii wa Yetu OG. Kwenye movie yetu pendwa ya Solando nimecheza kama mamake mdogo Shaima. Napenda kuwashukuru mashabiki zetu kwa kutusupport hichi tulichokifanya, na pia nawaomba radhi mashabiki zetu kwa changamoto zilizojitokeza kwenye movie yetu hii ya Solando. Ila ninawaahidi kuwa msichoke kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Yetu OG na kufuatilia pia movie zetu, series zetu zitakazoendelea. Nawaahidi kuwa series zetu tutakazoendelea nazo sasa hivi tutafanya vizuri zaidi kushinda haya tuliyoyafanya. Naombeni support zenu mashabiki zetu, nawapenda sana. Bye.